Sasa hivi tunakusanya mwezi huu wa 12 uliopita tumekusanya zaidi ya milioni 700 kwa mwezi. Kwa hiyo mapato yetu haya ndio fedha ambayo tunarudisha kwa wananchi ili kwa ajili ya kufanyia shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika maeneo ya kwetu. Hii nimezungumzia kwa sekta inahusiana na elimu tu ya sekondari, lakini ukienda elimu msingi, maji, afya, kilimo, mifugo, maendeleo ya jamii, yote ni sehemu ambayo pia sisi tunapeleka fedha kwa ajili ya kusaidia shughuli za kimaendeleo. Sasa katika maendeleo haya ni lazima ukiona kunatokea changamoto uibadilishe kuwa changamoto iwe fursa. Na sisi tulichoona kutengeneza fursa, badala tungeweza kupeleka maeneo mengine, tungejenga Chalinze, wale watoto tungechukua, lakini kata ya Pera ingekuwa haina shule ya sekondari. Tulichoona ni lazima, kwa sababu wenyewe wameanza kwa jitihada za kwao, tuziunge mkono zile jitihada ambazo wao wameanza nazo, ili sasa halmashauri yetu yote ya Chalinze iwe hakuna kata yoyote, kata ambaye haina shule ya sekondari. Kwa sasa kupitia kwenye utaratibu tuliomalizia, maana sasa halmashauri yetu itakuwa haina kata iliyokuwa haina shule ya sekondari. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu, katika jambo kubwa ambalo tumeweza kusema ni kuona swala la elimu tunalipa kipao mbele cha kwanza kwenye maeneo ya kwetu. Sasa Kiwamba anasema tumechelewa kwa sababu